Karibu sana. Leo ni Jumatatu ya Novemba 19. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas, ni wasaa kukufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa leo kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Magazeti ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na dhabuni pia zinatangazwa kwenye magazeti haya. Lakini gazeti hili pia kunakuwa na msamiati na tukufahamisha neno la msamiati wa leo ni neno tonyo. Tonyo ni taarifa ya tahadhari ambayo anaambiwa mtu kuhusiana na tukio litakalotokea. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nikufahamishe vichwa vya habari kwenye gazeti hili la Habarileo. Kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni korosho kuinufaisha Tanzania duniani, lakini pia kampuni saba za Uturuki zaja kuwekeza nchini, na uhusiano mzuri wa Tanzania kimataifa kuimarisha uchumi, lakini pia mradi wa umeme mto Rufiji wafikia patamu ni miongoni mwa vichwa vya habari ambao vimeandikwa leo kwenye upande wa mbele wa gazeti la Habarileo. Upande wa michezo, Taifa Stars huzuni tupu, na Guinea yaenda Kameruni kiulaini, lakini pia Namungo yaibana Yanga na Arusha United yaisambaratisha Pamba. Ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habarileo. Upande wa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele, serikali yabadilisha mfumo wa ulipaji wa korosho ili kuharakisha zoezi hilo, na makampuni saba ya Uturuki yaonesha nia ya kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, kilimo na utalii. Lakini pia habari nyingine, maandalizi yakamilika ya kuanza kwa mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge, na mahakama yasema malkia wa ndovu ana kesi ya kujibu kuhusiana na nyara za serikali. Ni miongoni mwa pia mwa vichwa vya habari au habari ambazo leo zimejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Upande wa michezo kubwa ni Stars yatupa nafasi ya kufudhu AFCON, sasa wajiweka njia panda, na Yanga yashikwa na Mungo kwenye mechi ya kirafiki. Lakini pia wacheza golf 40 wajiandikisha kushiriki mashindano ya CEO Zanzibar. Ni miongoni mwa vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News leo Novemba 19 siku ya Jumatatu. Asante kwa kuwa karibu nasi, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Asante sana na siku njema.